Mei 15 kila mwaka ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku ya familia, na kama nilivyokujuza tokea awali kwamba siku hii imeadhimishwa kwenye mikoa yote hapa nchini, lakini wizara imeungana na mkoa wa Dodoma katika maadhimisho ya siku hii, na kubwa zaidi ni kuzinduliwa kwa mkakati wa awamu ya pili wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Studio zetu za Dodoma tunaye Victor Rugarabamu, huyu ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi. Victor, habari ya Dodoma na heri ya maadhimisho ya siku ya familia.
Asante ndugu mwandishi, habari ya Dodoma ni safi kabisa. Tunashukuru Mungu, ni siku nyingine na tunashukuru kwa kuwezesha kufanikisha maadhimisho haya kama tulivyojipangia.
Sasa mmewezeshaje sasa? Ehe, kwa sababu mlikuwa na mipango na mmeifanikisha. Mmewezeshaje siku hii ya familia?
Ndugu mwandishi, kama ambavyo tunatambua jukumu la wizara yetu ni kuratibu na kuhakikisha kwamba masuala mazima ya ustawi na maendeleo ya wanawake na watoto yanazingatiwa. Kama ambavyo tumesema kwamba katika maadhimisho haya tumewezesha kwanza kwa namna mbalimbali. Kwanza tumewezesha kutoa elimu kwenye jamii kuhusu masuala mazima na kuhusu malezi ya familia, lakini pia kwa namna gani tumeweza kueleza kwa namna gani jamii ina wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama wa mtoto unazingatiwa. Tunapoongelea jamii tunamaanisha ni pamoja na wazazi wenyewe, lakini pia na wadau mbalimbali ambao kimsingi wanabeba jukumu la kuhakikisha swala zima la malezi ya familia yanakuwa katika mstari ulionyooka, lakini pia katika misingi ambayo inahitajika.
Leo mmeanzisha ama mmefanya mwendelezo wa mkakati huu wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ni awamu ya pili. Labda utupe kwa ufupi, awamu iliyopita mlifanikiwa kutekeleza mkakati huu kwa kiasi gani?
Asante ndugu mwandishi, kama ambavyo tunatambua kwamba awamu ya kwanza ulikamilika mwaka 2021. Na kama ambavyo tunaelewa mpango huu ulikuwa una maeneo 8, na hayo maeneo 8 ni katika kuangalia kwamba ni maeneo mahususi ambayo kama yatazingatiwa na kupewa nguvu, basi swala zima la vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kama litakoma basi litapungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Na ndio maana tulisema kupitia mpango ule kwamba tupunguze vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa 50%. Kama ambavyo tunatambua, naweza nikayataja tu kwa haraka haraka maeneo hayo. Eneo namba 1 ilikuwa inahusu masuala mazima ya kuimarisha familia kiuchumi, ya kuimarisha familia kiuchumi, lakini eneo la pili tulikuwa tunaangalia mila na desturi. Namba 3 ilikuwa ni mazingira salama. Namba 4 ilikuwa masuala mazima ya malezi na mahusiano ya familia. Namba 5 ilikuwa inahusisha swala zima la usimamizi na utekelezaji wa sheria. Namba 6 ilikuwa inahusisha swala zima la ni kurespond dhidi ya vile vitendo vya ukatili, lakini pia kuna maeneo salama shuleni pamoja na eneo la uratibu. Kama ambavyo tunasema kwamba maeneo haya kama wizara, lakini pia na kushirikiana na wizara za kisekta, tuliona kwamba tukiwekeza nguvu katika maeneo haya basi swala zima la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto litashika hatamu kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Tunapoongelea sheria, tunaamini kabisa kwamba kuna sheria zingine ambazo kwa namna moja au nyingine zilikuwa ni kikwazo katika maendeleo ya wanawake. Lakini pia tukiangalia eneo namba 2, mila na desturi, kumekuwepo na mila ambazo ni kandamizi katika ustawi wazima, katika ustawi mzima wa maendeleo ya wanawake na watoto. Kwa mfano, kuna vitendo vya ukeketaji, hizo ni mila na desturi ambazo zipo ni kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kuwekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba hizi mila tunaweza kuzibadilisha, basi kwa namna moja au nyingine tunaweza kukabiliana dhidi ya vitendo vya ukatili. Kama ambavyo tulisema pia, tukiangalia eneo namba 1, ni eneo namba 1, changamoto ya kiuchumi katika kaya na yenyewe imekuwa ni moja ya chanzo cha vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo kwa kuainisha pale fursa zilizopo ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikamnyanyua mwanamke kiuchumi, naweza nikataja baadhi ya fursa hizo ni kama mikopo ambayo kimsingi ipo katika mifumo yetu, basi ni kuweza kuwaunganisha wanawake na hii na hizi fursa Ya kwa namna moja au nyingine waweze kujikuta inawanyanyua kiuchumi. Lakini pia eneo la malezi tuliona kabisa kwamba tukiwekeza nguvu katika swala zima la malezi kwa kutoa elimu ya malezi chanya kwa familia, lakini pia kuwakumbusha wazazi wajibu wao katika masuala mazima ya malezi, ulinzi na usalama wa mtoto, basi ni eneo ambalo kwa namna moja au nyingine masuala ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto hasa katika ngazi ya familia yatapungua kwa kiasi kikubwa. Pia eneo la usalama mashuleni, tuliona kwamba kwa kushirikiana na wizara za kisekta, kwa mfano Wizara ya Elimu, kwamba kupitia maeneo salama shuleni vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vitapungua, na kama ambavyo tumeona kupitia mpango ulioisha kuna afua mbalimbali ziliweza kutekelezwa ikiwemo uwepo wa walimu wa ushauri na unasihi kwa kiasi kikubwa sana umechangia kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto mashuleni.
Sawa sawa. Pengine pia unaweza ukatuambia mkakati huu utadumu kwa muda gani, na ndani ya muda huu ambao mmejiwekea mtakuwa mmekamilisha haya malengo ambayo mmejiwekea kwa kiasi gani pia?
Asante ndugu mwandishi. Huu mpango mpya, kwanza mpango ulioisha ulikuwa na miaka 5, kama ambavyo huu tunaoenda kuanzisha awamu toleo la pili na wenyewe pia utakuwa ni kwa muda wa miaka 5. Tunapoanzisha mipango hii, kuanzisha huu mpango wa pili ni kutokana na matokeo ambayo yalitokana na kujipima katika utekelezaji wa MTAKUWA awamu ya kwanza. Kwa baada ya kile kipindi kuwa kimeisha 2021.
Asilimia 80 zimerejea kwenye mtandao, pengine ndizo ambazo tumezitumia mpaka kufikia hapa. Zitakuwa zimesalia zile asilimia 20 ambazo hazijarejea. Changamoto ya mtandao na tunaiheshimu sana. Victor, kama uko sawa na unanisikia, pengine unaweza kumalizia. Victor hayupo sawa, tunakushukuru sana Victor, lakini pia tunashukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Makundi Maalum kwa mikakati hii mizuri ambayo inaenda kuleta athari chanya katika jamii zetu. Lengo la siku ya familia kuadhimishwa tunaliona na tunatamani haya matukio ya kiukatili ambayo yanafanyika basi yatokomee kabisa kabisa kabisa. Tunaweza tukasema ukatili zero Tanzania. Sasa sijui ikifika mwaka gani.